Siwezi kununuliwa kwa vipande 30 vya fedha.
Mlete Msigwa, mlete Msigwa, mlete Msigwa, mlete Msigwa.
Ninamtambulisha kwenu kiungo mpya aliyesajiliwa leo, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tuna imani na Msigwa. Msigwa kweli.
Madai ya Mchungaji Msigwa kujiunga na CCM yalianza tangu mwaka 2020 ambapo alikuwa akiyakanusha vikali.
Sio siri kwamba mimi na Magufuli kuna mahusiano ya kifamilia na chama changu kinajua. Sio siri.
Mwaka 2022 wakati wa sakata la Ngorongoro, Msigwa akaonekana kutofautiana mtazamo na chama chake.
Nyie mnanilaumu tu hapa, hamsemi tatizo la Ngorongoro tulitatue vipi? Mmekazana tu haki za binadamu, haki za binadamu. Nani amevunjiwa haki za binadamu Ngorongoro? Hamji hapa na hoja, mnanilaumu tu. Mimi sio nyumbu bwana, mimi siwezi kukubaliana na unyumbu huo.
Mwaka 2023 makada wa CCM nao wakaonekana kumhusisha na chama chao.
Kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network. Au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki. Tulieni, msiwaadae wa Tanzania.
Mwaka 2024 baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa, Msigwa akaanza kukosoa chama chake.
Tumekuwa wakosoaji wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Mifumo ya chama inapotumika kumhujumu mmoja wa wanachama, tunakosa uhalali wa kuikosoa CCM.
Suala hili likawafanya CCM wajitokeze hadharani kumkaribisha kwenye chama chao.
Na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana Mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi.
Awali akiwa CHADEMA, Mchungaji Msigwa alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Inachokifanya serikali ya Samia inaenda kukopa, na ikikopa wananchi wengi mnakuwa hamuelewi, mnadhani hambebi mzigo. Baada ya kukopa sasa deni linakuwa kubwa, mwananchi unabeba mzigo.
Jana Juni 30, 2024, hatimaye Mchungaji Msigwa akajiunga rasmi na Chama cha Mapinduzi.
Mlete Msigwa, mlete Msigwa, mlete Msigwa, mlete Msigwa.
Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali. Pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama chama cha demokrasia na maendeleo haupo.
Na Msigwa, Msigwa kweli kweli.